Awe Muislamu anataka kupiga shahada, takiwa haraka iwezekanavyo. Mtu akifariki haraka iwezekanavyo anatakiwa apelekwe kwenye eneo lake la mwisho. La tatu ni ndoa. Kwa sisi kama viongozi, anapokuja mchezaji akawa ana wazo la kutaka kuoa, imani yetu inatuongoza tumsupport huyo mtu 100% aweze kufanikisha lengo lake. Kwa hiyo hawa ambao wameoa, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa njema kwenye familia zao, ambao bado tunaendelea kuwasisitiza. Na rais wa klabu aliwaambia siku ile ya harusi ya Zikina, aliwaambia pia kwenye harusi ya Msheri, jamani, jitahidini muoe, umri unakwenda, natakiwa muishi na watu.
Okay. Lakini hili hujalifanya hili.
Nani?
Wewe mwenyewe
Sasa mimi umri bado haujaenda. Alikuwa anazungumza na kina Aucho ambao umri umeshaenda. Mimi bado mtoto kaka.
bado mtoto.
Miaka 23 naoa nini?
Bwana, pale kwenye harusi kulikuwa na watu wengi. Kwa nini namba ya sio namba ya watu wengine? Kwa nini namba ya bidada pale?
Kwa nini namba ya Feza?
Ya Feza Kessy.
Okay. Kwa sababu Feza ni mwanamke mrembo aliyeyagusa macho yangu. Unajua urembo na uzuri wa mtu upo kwenye mboni ya mtu anayemtazama. Pengine walikuwepo warembo wengi, lakini urembo wao umewashtua watu wengine. Mimi mboni zangu zilishtuka baada ya kumuona Feza na nikamfuata, kama ambavyo wewe unaweza kumfuata binti yoyote ukiwa umeshtuka moyo wako ukaenda kuchukua mawasiliano yake. Yaani mimi nilichokifanya ni kuwawakilisha wanangu ambao mnafanyaga kwa siri. Ni harakati zile zile tu, lakini tofauti yangu ni kwamba kulikuwa kuna mbea mmoja amenirekodi, na nyie uaga hamrekodiwi.
Ni harakati zile zile.
Tofauti, lakini wote tunachukuaga namba. Taratibu ni ule ule tu. Kwa hiyo nilienda kuchukua namba, nilimsalimia, nikamwambia mimi naitwa Ali Kamwe, akanambia nakufahamu, naomba mawasiliano yako, tazungumza baada ya hapa. Kaandikia namba, basi shughuli kaisha.
Insta story akasema ulimkana tena baadaye.
Sasa unajua mimi sikujua kama kwanza anarekodiwa. Sijui nani. Kwenye ile clip ukiangalia vizuri kuna mtu anaitwa Roger, anafanya kazi kwa blog moja hivi maarufu KRS.
Kerry.
Nilifikiri Roger ndio karekodi, lakini namuona naye karekodiwa pale. Maana kuna mbea mwingine mkali zaidi ya Roger alikuwa anafuatilia vizuri matukio ya pale. Kwa hiyo ilivyorekodiwa ile kidogo kama nikaa na wasiwasi. Unajua yule binti pengine ana mahusiano yake, ana familia yake. Kuonekana ile tukio pengine baada ya watu kupost, nilimpigia simu yangu ya kwanza, nikwambie sasa ukweli, simu yangu ya kwanza kuwasiliana baada ya kunipa namba ilikuwa ni kumuomba radhi.
Okay.
Bwana, kama lile tukio baki nimelifanya mbele za watu, mimi nilikuwa muda ule sijielewi. Kama limekuletea shida yoyote naomba unisamehe. Akaniambia bana, kweli nimetafuta sana. Na aliniambia kuna baadhi ya watu walikuwa hawajamtafuta muda mrefu. Mtafuta baada ya ile clip, marafiki zake wamerudi, lakini kuna watu pia walikuwa naye wakamwacha. Lakini baada ya kuona nimejitutumua, nimesogea mbele, nimetupa kete mbele, watu wakamtafuta.
Wakamtafuta.
DX yao. Kisikia X wote wachomwe ndo hao.
Wote.
Yaani mtu yupo siku zote, lakini mpaka mwanaume nimeingia pale ndio kujifanya kama wanakuja kumkumbuka. Kwa hiyo nikamwomba radhi, akaniambia hakuna shida. Basi
Zanzibar nasikia amekana hivi.
Zanzibar amenishtua Feza Kessy, amenishtua, lakini ni haki yake kikatiba kutoa maoni yake.
Ya binafsi.
Katiba inamlinda. Amezungumza Zanzibar vizuri, lakini sasa amenitia unyonge, yani kaonyesha kama mimi yani hanifahamu kabisa, yani kama ni mtu ambaye hata hatuzungumzi, hatufanyi chochote. Sasa ujue uzuri wangu mimi, uzuri wangu na ubaya wangu ni kwamba siwezai kupretend vitu vyangu. Ndio maana nikiwaga niko off na kuwa off kweli, na naambia hata niko off. Nikiwa na interest na kuwa na interest kweli.
Umenyoka.
Sasa ameonyesha kunikana. Alafu na watu wengi wanavyozungumza, yani inavyozungumzwa na watu wengi ni kwamba yani mimi simuwezi.
Okay.
So unajua mwanamke akishasikia sana maneno hayo kwamba huyu mtu hakuwezi na nini, inakwenda inamkaa, anaamini.
Okay.
Kwa hiyo kama akashaamini maana yake ni kumwacha aende, sio riski.
Okay.
Sio riski. Binti mzuri, binti mzuri, binti wa maana, lakini pengine sio riski na sio wakati sahihi. Kwa hiyo na mimi nitarudi, nitatafuta ninaowaweza.
Gen Z?
Nitafuta ninaowaweza na yeye, kwa sababu kazungumza mwenyewe, amezungumza ni kana kwamba hatuwasiliani kabisa, yani tambui yani. Sasa unajua mimi sio mtu wa mitandao.
Yeah.
Mimi nipo kwenye football. Mimi sinaga mambo ya kufeki feki. Kama nakutambua nakutambua, nasema nakutambua. Kama unanikataa maana yake najua huyu mtu amenikataa.
Amenikataa. Kwa hiyo ukinikataa maana yake mimi nachokifanya nachukua viatu vyangu naendelea na shughuli nyingine. Pengine kweli kaamini kwamba simwezi. Unajua sisi watu wenye hela kama sisi ambao hatujionyeshi kama tuna hela, changamoto tunapitia ndo kama hizi.
Ndio hizo.
Yaani tuna hela lakini sababu hatujionyeshi kama tuna hela, kwa hiyo wakati tunaonekanaga hatuna hela. Kwa sababu watu wanaosema wewe mwezi fedha ni issue ya hela tu, na mimi hela ninayo.
Okay.
Lakini sionyeshi kama hela nayo. Shehe, huwezi kwenda kutamani mwanamke kama fedha kama huna hela.
Hela.
Umaskini wako ungekupiga break. Wewe tulia.
Tulia. Tulia. Bwana, hongera sana kwa kile ambacho umemfanyia mama yetu pale Kigamboni.
Shukrani sana, shukrani sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kwenye mipango yangu ya muda mrefu na nikatamani nimpatie bi mkubwa kile ambacho nimejaliwa. Watu wamesema ni nyumba nzuri ya kisasa ya gharama. Nimeshukuru Mungu kwa sababu wakati mimi nafanya nilikuwa naamini kitu kidogo. Naamini mama yangu ana deserve kikubwa zaidi ya kile. Lakini watu wameona ni kikubwa, ni kizuri na yeye amekifurahia. Basi nimeshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea mdogo mdogo. Mimi nimekwambia nina hela nyingi ndugu yangu, nina hela nyingi sana. Na nyumba ile ni moja katika nyumba zangu sita ambayo nimeamua tu kuionyesha.
Sita.
Nyumba tu moja umeionyesha na nyumba sita, tano bado.
Sita. Bado.
Na nitazionyesha. Siwezi kutafuta hela kwa shida afu nizitumie kwa kujificha. Zionyesha.
Kwa mfano ikitokea leo muda wako wa kufanya kazi ukaisha, tunafahamu before ya kuwa afisa habari wa Yanga ulikuwa mchambuzi pale Azam, utarudi kwenye kazi yako ya habari ama ndo utakuwa umejikataa mazima? Moja hilo utajibu general. Mbili, nitaka kufahamu issue yako ya wewe na Sunderland iliishaje? Maana tulisikia tu imekaa kimya. Alafu tutamalizia na hili, kuna uhusiano gani na support kubwa ambayo Yanga ameionyesha kuhakikisha Aziz Ki anaoa, alafu baadaye tunamuona mamake yule mlezi analalamika na vitu vya namna hiyo. Kuna mpango wowote wa Yanga ikishirikiana na serikali? Tuliona juzi kati hapa tuliona wachezaji wanapewa uraia. Kuna mpango wote pengine Aziz Ki one day aje kuwa raia wa Tanzania?
Awe hata msukuma.
Yeah,
Tukianza na hilo la mwisho, Aziz Ki kesi yake na wale ambao walipewa uraia nafikiri zinatofautiana, sababu tayari ameshawakilisha taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo kimpira hata akiwa Mtanzania tutashindwa kumtumia kwenye national team yetu. Wale wengine nafikiri kuna interest ya football iko pale, ndio maana wameweza kubadilisha uraia. Ila Azizi anaweza kuwa Mtanzania kwa maisha mengine. Sidhani kama katiba ya nchi yetu inabana watu kuwa raia wa taifa letu. Kwa kama ataona anaweza kuishi maisha yetu, anataka ugali dagaa, anataka ugali mchicha, tule naye pamoja hapa, turuke debe vizuri, twende kidimbwi pamoja tukaruke debe, anabadilisha tu raia na kuwa Tanzania. Nchi yetu ni nzuri bwana, sikwambie mtu. Sisi tunasafiri tunaendaga huko Burkina Faso, Mali huko. Tanzania kuzuri. Ni vile tu kwa sababu tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tunapachukulia poa. Kuna nchi nyingine huko shehe, haya tuliokuwa nao sisi tunaona madogo, kwao ni makubwa. Yaani kuna taifa huko ukifika shehe, Dar es Salaam ni kama New York. Hii Mwanza unayoiona idharau ni kama California. Kila sababu tuko hapa tunachukulia poa. Kwa hiyo hiyo Azizi itakuwa ni issue zake mwenyewe. Hata wale wachezaji walivyojua walisema alikuwa ni maamuzi yao wenyewe. Hakuna ambaye aliwashawishi. Jambo la pili, umezungumza kuhusu kesi yangu na Sunderland. Ilianza na mnaona ipo kimya. Kwa sababu aliyoanzisha na kuipeleka public ni Sunderland mwenyewe, basi yeye ndo ana nafasi nzuri ya kuielezea nini imefikia mpaka leo. Mbona ule kijana anadunda na bilioni hajatoa.
Na manyumba sita huko.
Majumba sema umezungumza vizuri, majumba sita.
Majumba sita.
Majumba sita umeweka vizuri. Anaweza kuelezea Sunderland mwenyewe. La tatu umeuliza kuhusu nini?
ukiacha Yanga Yanga.
Ukiacha kazi. Sasa shekhe, mimi kati ya kitu ambacho kinanisaidia duniani, mimi nina imani na Mwenyezi Mungu. Na imani kubwa na Mwenyezi Mungu kwenye kesho yangu. Kwa sababu mimi sikuwahi kuwaza nitakuja kuwa msemaji wa Yanga. Hivyo hivyo sikuwahi kuwaza nitakuja kuwa mchambuzi kwenye TV au kwenye redio. Nilikuwa na ndoto nyingine, lakini kwa sababu ilifia kipindi ndoto zangu, jitihada zangu Zilikwama na Mwenyezi Mungu akanionyesha ukubwa wake kwamba mipango yangu mimi ni hii kuhusu wewe, utapita huku. Kwa hiyo kutoka hapo nikaamini kwenye nafsi yangu kwamba kesho yangu ambao naamini ni bora zaidi kuliko nitakayoiota mimi ipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huenda leo nimekuwa msemaji, kesho nikatoka ukasikia nimeenda kuimba na mimi niko Trace nagombea tuzo, huenda ukashangaa kesho yake nimekuwa mwanasiasa na mimi naonekana bungeni, huenda ukashangaa kesho yake nimekuwa fundi ujenzi najenga majumba, huenda ukashangaa kesho yake nimekuwa mvuvi na kuja Mwanza hapa tafuta boti nivue. Unaelewa, hizo ni kadari za Mwenyezi Mungu na ndo anajua kesho itakuwa nini. Kwa hiyo mimi namaliza muda wangu Yanga utakapofika mwisho, riziki yangu ya Yanga ikiisha, Mungu atafungua nyingine, maisha yataendelea inshallah.
Na mwisho kabisa, Ali, ulishawahi kuzungumza kwamba kuoa mpaka uhakikishe kwamba unamiliki vitu vizuri, asipokupenda wewe mke wako apende vitu vyako.
Yeah. Apende vitu vyangu 100%.
La vijana ambao wanaona hizi ndoa wanatamani kuoa, una nini la kuambia sasa hii generation Gen Z ambao wanatamani kuoa? Kijana yote ambaye anatamani kuoa, anatamani kumwambia nini?
Hawa waoe, washauri tupo. Waoe. Washauri wa kuwashauri tupo, kwa sababu safari hii ya ndoa unaijua wakati unarudi, sio wakati unaenda. Ndio uzuri wa kitu kinaitwa ndoa. Unajua umbali, ugumu na utamu wa hiyo safari wakati unarudi, sio wakati unaenda. Kwa hiyo ukishafika kwenye ndoa ukiwa unarudi ndio tukuta sasa waandamizi tunakusubiri. Vipi mzee, shwari bana.
Tupe ripoti.
Si watu wanaoa ndoa zao, alafu tunakuwa nao sehemu za starehe mpaka saa 8 usiku, mkeo anapiga simu anakata. Huyo sasa anarudi anakuelezea bana, ndugu yangu, bana nyumbani hapa kaliki panawaka moto. Umeelewa? Lakini mwanzoni mtu si hajui. Kwa hiyo tunawaambia bana, hii safari ya ndoa hii utamu wake, ubaya wake, uchungu wake utaujua wakati unarudi. Unavyokwenda mambo yanakuwa. Kwa hiyo mimi nilichokiamua mimi, kwa sababu nime experience vitu vingi duniani katika umri wangu mdogo, nilichokiamua, kwa sababu ni kweli wanawake wana vitu vingi vya kupenda kwa mwanaume. Unajua mwanamume unaweza ukapenda kitu kimoja tu kwa mwanamke. Ukapenda labda rangi, ukapenda tabia, ukapenda macho, yaani chochote kimoja kikakuvutia ukasema huyu nitaka niishi naye. Unaelewa eh? Mwanamume anaweza akafanya. Lakini wanawake wana vitu vingi sana mpaka anatafuta neno mume. Kuna vitu vingi kwenye kichwa chake, kwenye maisha yake mpaka anaitwa kitu mume. Kwa mfano mwanaume akimtafuta mwanamke hakuna neno security ya maisha. Ila mwanamke akitafuta mume atakwambia anatafuta mume ambaye nitakuwa na security, maana yake uwezo wa kumhudumia na aone kwamba kesho yangu itakuwa nzuri. Ila wewe kutaka kuoa huwezi kuangalia hicho kwa sababu wewe unapambana mwenyewe. Sasa mimi ya nini nije nimtese mke wangu? Yaani antazame mimi asione hiyo security yake ya maisha. Kwa hiyo nilichokiamua nisimpe shida binti nitakayemuoa. Acha mimi nipambane yeye aje kula raha. Acha mimi nipambane yeye aje kula raha. Kwa hiyo nitapambana inshallah. Nitaendelea kujitahidi na Mungu atujalie kidogo, nitaendelea kuinvest, nitaendelea kufanya vitu tofauti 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 tofauti. Ikifika siku ya kuoa sasa, mke wangu hata akiposti asiniposti mikono. Ndio kuna watu wanaoa afu wake zao wanaposti au mpicha ile mmeangalia na posti kisogo.
Kisogo. Kia mkono.
Mimi nataka mke wangu nikishaoa, yani picha yangu iwe kwenye profile picture, iwe kwenye wallpaper, aniposti posti 10 Instagram na atambe, yani ajivunie kwamba kaolewa kweli. Yani atambe kwa sababu amempata mume ambaye amekamilika, ambaye anaweza akampa security ya maisha. Hicho mimi ninachokiangalia. Masuala sijui upendo ya nini, hizo ni politics za mambo. Unajua politics zipo sehemu nyingi. Kuna politics kwenye football, kuna politics kwenye maisha na kuna politics kwenye mapenzi. Hizo masuala ya nimekupenda, cha kwanza wanawake wanatafuta wanaume watakaowapa security na assurance ya maisha yao. Wewe unatafuta furaha tu. Tafuta furaha tu mkeo. Sasa tafuta security, mke akupe furaha. Jitengeneze, jijenge uwe imara. Utaona kama hutapendwa. Utapendwa tu. Na wale wanasema go, wewe unaongea matajiri kibao huko wanaachika huko. Hawa matajiri wanaoachika vile vile wanawake wanaoacha kwa sababu ya tamaa ya hela. Sio kwamba eti kapuku ni hela, yani kipaumbele ni hela. Kwa hiyo wanangu, tutafuteni hela. Yani hakuna siasa nyingine mtu atakupa, hakuna ukweli mwingine zaidi ya huo. Tafuta hela mzee mwenzangu. Tafuta hela ili ndio uje upate raha. Ukishakuwa na hela shehe wangu. Napendaga yule jamaa yule.
Ukishakuwa na hela, yani wewe huwezi wewe kuteseka kwenye ndoa na una hela. Haijawahi kutokea kaka. Ukiwa mtu kwenye ndoa anateseka na ana hela, ujue mwanamke anataka zile hela. Yaani unaelewa vizuri? Yani ndoa itamtesa mtu ambaye hana hela. Ndio utakuwa una wivu, mara una stress hapa, sijui mkeo apokee simu na nini. Ndoa tajiri itamtesa hela yake kwenye ndoa. Yaani mwanamke ataenda anataka naye agawane. Labda umpi mwanamke huduma vizuri, anataka achukue hela kinguvu. Lakini wewe una hela yako, mkeo unamhudumia vizuri, mkeo anakula vizuri, anaendesha gari nzuri, anakaa kuzuri, watu wanasoma kuzuri. Hata kusumbua kwa nini? Hawa matajiri wanaosumbuliwa na ndoa zao nao mabaili. Tafuta hela mpe mkeo enjoy. Furaha kubwa mwanaume ni mkewe, sha, sikudanganye mtu. Mwanamume una furaha yote, umiliki nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, furaha yako kilele chako ni mwanamke wako. Ndio furaha kubwa mwanaume. Wewe hangaika, pambana saizi hapa mpo kazini wote mna haswa hapa. Mkifika saa 5 hapa kila mtu kashika simu yake. Unaenda kuripoti siku yako nzima hapa kazini. HR yako mwambie unakuripoti kwa mwanamke wako. Ba leo kajali kama studio pale muongea naye. Maana yake wewe kilele cha furaha yako. Kwa tafuta hela shehe ukapate furaha kwa mwanamke. Acha kuyumba yumba, unakaa mdanganyana, sijui mapenzi ya kweli, sijui mpe, hakuna. Women wanataka security kwenye ndoa. Na huyu ndio kitu ambacho wazee wetu hawatuambiagi. Unajua wazee wetu walienda step moja pap, wakapigwa msoto ndo wakatengeneza ndoa ndoano. Ule msemo ndoa ndoano ni watu waliingia pap wakapigwa fokaruli. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wao wanatafuta security, wanatafuta assurance ya maisha kwa mwanaume. Sasa wewe jitafute, pata hela, mpe mkeo hela, uenjoy maisha. Uamini Adam alipokuwa ameumbwa akawa na stress, Mungu alivyomtazama Adamu akamwona ana stress, alimtengenezea nini?
Ubavu wake.
Alimtengenezea nini kwenye ubavu?
Mke.
Mwanamke. Mbona Mungu akumpa Adamu pale Lamborghini? Si una stress, chukua Lamborghini hilo, liendeshe.
Lamborghini.
Alivyoona na stress akampa mwanamke. Maana yake shekhe, wewe furaha yako duniani mwanamke, mhudumie mkeo. Sasa wewe unataka uoe mtu uje umtese. Wewe mwenyewe hujiwezi, unataka uoe tena. Tafuta hela, kuwa na hela, kuwa na maisha mazuri. Oa mtoto wa mtu aje pale akupe furaha. Sio mtoto wa mtu unamuoa kama aje kwa muhasibu wa familia tena. Yaani nao upate 3000 mwanzo kupiga hesabu, mke wangu mjitahidi kwa kupata mawazo ya kutumia 3000. Wewe tafuta hela. Mkeo aje atumie hela zako. Sio umfanye mkeo aje kwa muhasibu kwenye ndoa. Namba 2000 tena mke anashika karatasi pale, mara akacheze mchezo huu, mara leo tule dagaa, na tafuta hela ili mkeo enjoy. Yaani akiamka asubuhi kuna kila kitu anakula raha. Sawa?
Of course imetisha.
Mbona unaongea kinyonge? Tafuta hela.
Ah, mwanangu ulitupa interview kali sana mwanangu.
Moza anakuita kule